Gavana wa Mombasa Hassan Joho amedai kuwa kuna njama ya kumfungia asiwe debeni katika uchaguzi Agosti 8. Hayo yanajiri huku mshirikishi wa Pwani Nelson Marwa akionya viongozi wa kisiasa dhidi ya kusababisha vurugu. Peter Mwangangi anaarifu zaidi.
Wagombea viti vya uwakilishi wa wadi na useneta katika kaunti za Mombasa, Kilifi, Lamu na Taita Taveta walifika katika afisi za IEBC za maeneo hayo hii leo na kuwasilisha stakabadhi zao. Wengi wao walikuwa wameandamana na mamia ya wafuasi wao, ila ni wachache tu walioruhusiwa kituoni. Ikawa ni furaha kwa wale waliokubaliwa na kuruhusiwa kuanza kampeni rasmi.
Tumeleta makaratasi yetu yamekubaliwa na nimepewa certificate ya nomination.
And today I've actually been cleared off, as you can see. I've met all the requirements.
Ila wengine ambao hawakutimiza masharti yote waliongezewa muda kufanya hivyo.
Bankers check kidogo kuna mistake ndo naenda kuitengeza alafu nirejee tena. Yeah.
Uko sure ukirudi utameet?
Yeah, nitameet because wako hapa nangoja mimi sasa.
Kesho kutwa Jumanne, wawaniaji wa ugavana Mombasa wanatarajiwa kuwasilisha stakabadhi zao. Mmoja wao ni Gavana Hassan Joho ambaye anadai tayari kuna njama kuhusu stakabadhi zake zikataliwe.
Wanajaribu sana, wameniwekea mitego kila mahali.
Kauli yake inajiri baada ya msimu wa malumbano kati yake na baadhi ya vitengo vya serikali kuhusiana na uhalali wa vyeti vyake vya masomo, masuala ambayo sasa yako mahakamani.
Hawa hawawezi kunisimamisha mimi kuwa katika ballot, hawawezi. Wacha wafanye wanavyofanya, lakini nasema Mwenyezi Mungu tu akitaka, lakini hawa binadamu tutapambana nao hapa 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 hapa.
Haya yanajiri wakati wanasiasa wakionywa dhidi ya kuzua fujo.
Whether you are a governor, whether you are a who, you are an MP, you are a billionaire, if you disrupt peace, the law will deal with you on the spot.
Uwasilishaji wa karatasi za uteuzi kwa IEBC utaendelea kesho. Peter Mwangangi, NTV.